Wakati unaanza kujenga, yuko wapi yule aliyekuuzia? Maana humu kuna mahindi ya watu, mtu unajenga. Mzee, shikamoo.
Marhaba baba, hali kwema kabisa.
Kwema?
Ndio baba.
Salama eh?
Salama kabisa.
Ehe.
Ndio baba.
Ulimuuzia bwana huyu eneo?
Nilimuuzia kwa kufuatana na nilipewa namba ya nyumba kwa kufuatana na namba zile za nyumba wakati wanapotoa.
Nani alikuwa anatoa?
Nani CDA. Nikapewa zile barua nikaenda nikalipia.
Ulikuwa unatoa?
Nani manispaa nani CDA.
Huyu mnamtambua, wako wapi wanaolalamika?
Kipindi hicho.
Tuko hapa sisi mheshimiwa. Wewe muulize tu wewe mwenyewe kwanza yuko kwenye eneo la nani?
Ehe, huyu ni nani? Nakuuliza wewe, wewe uniambia mimi tena nimuulize.
Labda Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, labda niongee kwa hilo. Tumuulize kwanza swali moja. Unamfahamu Mzee Mohamed Omari?
Namfahamu sana na ndio nilikuwa naishi naye mpaka muda wote huu. Niko hapa Dodoma.
Ulikuwa kama nani mara ya kwanza kwake?
Kwake nilikuwa nafanya kazi.
Okay. Kwake unafanya kazi kwake.
Ndio.
Basi hapo nashukuru kwa hilo. Kwa hiyo haya maeneo yote unayatambua yalikuwa ni ya kwake.
Ya kwake mpaka huko relini huko.
Ni ya kwake Mzee Mohamed.
Ndio.
Basi. Nani limeisha, si ndio jamani? Umeuziwa. Asante mzee, Mungu atakubariki sana na akuepushe na magonjwa yote dunia hii na akupe uzima na hekima iendelee kuwepo. Mungu akubariki sana. Umetusaidia katika kutafuta namna ya kutatua mgogoro. Asante.
Asante sana, nashukuru sana mzee.
Haya, mzee nani unaitwa?
Omari Mgagi.
Omari Mgagi.
Ndio.
Kwa hiyo mzee Omari Mgagi alikuwa moja ya watumishi wa mzee Mohamed.
Watumishi wa Mzee Mohamed.
Lakini kwa sababu amekaa naye muda mrefu, baadaye naye akaona roho ikampendeza akauza eneo. Lakini bado ni miliki ya nani? Ya mzee Mohamed.
Ya Mzee Mohamed.
Na yeye amesema linaenda mpaka relini. Asante mzee, Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana.
Mji wote mpaka huko hata niko nalima nimenyang'anywa sikupewa kitu.
Asante.
Shamba ile ile mzee Mohamed.
Shamba
Si lile pale nani?
La mzee nani?
Hapo hapo si nilikuwa nalima shamba langu lile.
lilikuwa la mzee Mohamed. Ulikuwa unalima.
Yote ilikuwa eneo lake. Hao bado hawajazaliwa. Huyu bado kuzaliwa naanza kazi kwao. Huyu bwana huyu hajazaliwa.
Alikuwa hajazaliwa. Ukaanza kazi kwao. Sasa uliuza wewe kwa shilingi ngapi?
Nini hii hapa ile aliuza 700,000, milioni 7 tu.
Eneo. Milioni 7.
Basi.
Okay. Sawa.
Na nilimuomba Mohamed kule ndo akanipa nikajenga kule mimi.
Baada ya hapo
Na siku ile unatoa namba.
Mohamed unajua yuko kwenye gari pale, anaumwa sana.
Ndio.
La kwanza, malalamiko niliyoyapata ya kuhusu umiliki wa hili eneo, kuna utata mkubwa. Ni bahati nzuri wapo mashuhuda wengine umri mkubwa sana, na wale wazee waliotoa ushuhuda wote, na nitaomba majina yao. Kwa ushuhuda wa hawa wenyeji kwa umri wao, na mpaka mzee wa mwisho anasema alikuwa mtumishi pale, unaweza ukaelewa. Lakini pili, kuna maamuzi ya mahakama. Mahakama, baraza la ardhi la wilaya, na baadaye wakakata rufaa, na kwenye rufaa nayo pia maamuzi yake kwenye mahakama kuu yanatoa maelekezo, na hizo hukumu zote ninazo hapa, na sijaona kama kuna rufaa au kupingwa kokote. Sasa wale wote ambao wamejenga kwenye eneo hili, kama una hati, una kibali cha ujenzi, kama huyu ndugu yangu hapa ana hati na ana kibali cha ujenzi, mfike ofisini kwangu Jumatatu. Yule aliyejenga pale sijui ni gorofa, utaratibu wa kujenga, ndio maana mnajenga na bunduki nyingi, kwa sababu kumbe mnajua zile nyumba zote zilizojengwa umiliki wake wafike. Jumatatu ni siku nafanya uamuzi. Asipofika mtu tunaleta grade up kulingana na maamuzi na vikao vitakavyoamua. Kwa hiyo agizo langu la kwanza kwa mkurugenzi wa jiji, nadhani hapa kuna mwakilishi wake, yuko wapi? Mwakilishi wa mkurugenzi, la kwanza, mniletee ramani ya eneo hili ambao viwanja hivi nasikia vimeshapata tayari, pamepimwa hapa, urasimishaji umefanyika, nipate ramani hiyo, ni namba moja. Nione mgawanyo wa viwanja ulivyotoka hapa. Ya pili, nipate nyaraka za wote ambao wamegawiwa maeneo hapa, nyaraka zao, majina yao na vielelezo. Kama ni vibali vya ujenzi nivione pia. La tatu, nipate maelezo ya kina Kwa nini hawa wamekuwa wakilalamika tangu mwaka 30, wanasema ni wako hapa, jumuiya yote inashuhudia kwamba wao ndio wamiliki. Wapo mashahidi wazee hapa kabisa wamesema. Kwa nini wao hawakupewa kiwanja hata kimoja katika eneo hili? Na wengine ambao wamenunua hata kwa watu ambao walikuwa watumishi wa mmiliki, wamepewa viwanja, wakapewa hati na vibali vya ujenzi. Nipate maelezo ya kina siku ya Jumatatu. Na baada ya kikao cha asubuhi cha Jumatatu, mchana ndio tunakutana na wao wote. Mbwe mzee nani umenunua hapa? Nani wewe? Uliyenunua?
Mimi Mr.
Bwana nani?
Mbwambo.
Bwana Mbwambo.
Ndio.
Jumatatu saa 5 uwe pale ofisini kwa mkuu wa wilaya.
Sawa. Sawa.
We mzee uliyeuza saa 5 Jumatatu ofisini kwa mkuu wa wilaya. Huyu aliyejenga sio ni guest, sio ni kitu gani, saa 5 kwa mkuu wa wilaya. Na yule pale nimesema si mheshimiwa mbunge naye afike saa 5 kwa mkuu wa wilaya. Na mlikuwa mnasema hapa serikali hii ndio serikali ya awamu ya 5 ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Haiangalii fedha, haiangalii urefu, haiangalii uzito, inaangalia haki za watu na stahiki zao. Kwa hiyo wote mfike pale na haki itatamalaki. Haonewi mtu wala hapendelewi mtu. Na wale waliofanya makosa haya, kama kuna makosa tayagundua ya makusudi au kinyume cha hapo, hatua stahiki tutazichukua. Niko na mtu wa PCB hapa. Afisa huyu hapa ajitambulishe. Na unaweza ukawaambia hata neno pia, waache kutoa rushwa. Sababu tungeona toa rushwa tu kwenye hii serikali, hata mimi leo nisingekuwa mkuu wa wilaya. Mimi mtoto wa maskini tu. Lakini leo mkuu wa wilaya, kwa sababu tumepata rais ambaye anatambua utu, heshima ya utu, anatambua umuhimu wa nchi, maslahi ya nchi na maendeleo ya watu wake. Sasa mimi leo ningekuwa nani leo? Ningekuwa nachunga ng'ombe kama labda mzee wangu alikuwa anachunga ng'ombe za mzee Mohamed, si ndio? Wewe unaniona mimi mkuu wa wilaya, hata ukiniweka mfukoni kwako sitoshi. Lakini jaribu kuniweka uone. Na naitwa Katambi, kitambi sina. Ukinichukia utapata dhambi. Sasa subutu, hii sio serikali ya kuchezea. Sawa sawa eh? Na ndio maana hapa nimekuta hapa naambiwa askari, watu wanachimba msingi, askari na bunduki. Uliandika barua kule wakupe askari
Na mimi nilienda kuripoti ofisini kwamba kuna watu wananizuia kufanya ujenzi, naomba ulinzi pale, ndio wakaletwa hapo.
kwamba Sasa wewe unaanza msingi leo wa ukuta mpaka ujenge mpaka ufike renta, tunaweka tu askari hapa. Washindwa kupambana na majangili huko Dodoma, tunadhibiti.
Kazi yao ilikuwa ni kuja kuwaelewesha kwamba wafuate utaratibu.
Sinaambiwa kila siku wako hapa, eti mnasemaje?
Sio kila siku, tumeanza jana tu. Tumeanza jana.
Jana, si jana na leo.
Na hizo nyumba zimejengwaje?
Kwa askari.
Zimejengwa na askari wanasimamia. Na huko si mnawasikia wewe?
Hata Anglikana pale walikuja na migambo 40.
Sio Dodoma ninayoiongoza mimi, mmenisikia eh? Na kwanza hili nilikuwa sijui. Hili nilikuwa sijui. Na inawezekana hata viongozi wetu, RPC wetu au OCD mmewadanganya pia. Kwa sababu mna nyaraka, wakiwapa wanaona ni mna uhalali. Lakini kumbe jambo ndani yake lina mfukuto wa ajabu. Kuanzia leo, kama kuna mtu binafsi anataka kujenga, kuna mgogoro kwenye eneo lake, anataka kuomba askari, lazima nipewe taarifa mimi. Mimi ndo mwenyekiti wa usalama hapa kwa niaba ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Sawa eh? Mmefanya hivyo Ndachi, tumemaliza. Walikuwa wanasema mgogoro sugu. Wamefanya hivyo maeneo yote Dodoma. Nimesimamia. Sasa kama kuna mtu anafikiri ana mashurubu, tutayakata na nyaya na mkasi wa fence. Hapa lazima amani irejee na haki ifanyeje? Itamalaki. Na kuna jambo moja ambalo mmenikosea hapa bado. Bado mko karibu karibu hapa na corona. Nikikuona huko umbali ambao haufai, askari hawa wanakuchukua wanaenda kukutunza. Askari, angalia watu walio karibu karibu hapa. Maana hamtaki kusikia na hilo nalo. Kwa sababu hamtaki uhai wenu, sisi tutawalazimisha muwe na uhai.
Na mtaki kuwa nguvu kazi ya taifa, mnataka kuugua, tutawalazimisha muwe na nguvu na msiugue. Hem, njoo nikamatie hapa. Sio la kwako, hauna haki, jiandae kisaikolojia. Huwa sipepesi macho wala sipindishi nini hapa. Naambiwa ile eneo pale eti kwa nani, nauliza, naambiwa kwa tajiri. Hana jina. Hata mimi mwenyewe ni tajiri hapa. Wewe unione mimi si tajiri? Na afya njema. Sawa? Au nione tajiri? Na akili timamu. Uone kama mimi ni tajiri? Alafu nimepata bahati ya kuongoza kwenye serikali shupavu ya mwamba wa Afrika duniani. Rais namba 1 anayemtambua Mungu, anayefanya maendeleo ya watu. Uone kama ni bahati hiyo? Si ni tajiri? Yaani hata kama sina mia mfukoni, lakini tu yani kuwa tu kwenye serikali yake nina amani.